A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Amma ba'd, ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Naam, ndugu zangu watukufu wa Kiislam, katika mambo miongoni mwa mambo ambayo Waislamu huwa wanapatwa na mshangao ama na sintofahamu ni masala ya kuandama kwa mwezi. Kila mwaka Waislamu wanapigishana kelele kwamba tutafunga vipi? Je, ni vipi tutajua na kutambua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa tayari umeshaingia ili tuweze kufunga? Kuna wapo ambao wanasema tufuate mwezi wa Makka, kwamba Saudia, Mamlakatul Arabia Saudia ikitangaza kwamba mwezi umeandama kwao, hata kwetu Afrika Mashariki mfano, au na nchi zingine zisizokuwa na uwiano wa machweo na mawio na Saudia, nao wanapaswa kufunga. Lakini tuangalie, je, Uislamu unatuelekeza vipi kunako jambo la kuthibiti mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwanza kabisa, mwezi unathubutu kwa mtu ni kuona kwa jicho lake. Yaani mtu akiuona kwa jicho lake na akawa ni yakini kwamba tayari mwezi umeshaandama, basi ni wajibu kwake yeye afunge. Njia ya pili ni husulul yaqin wal itminan bishiya, ni kupata matumaini na yaqini kwa njia ile ambayo itakuwa imeenea katika sehemu uliyoko. Mfano, uko Tanzania mikoa yote imeshatangaza kwamba watu wameuona mwezi na kila mmoja anatoa habari kwamba ameuona mwezi. Lakini wewe mfano uko katika kijiji tu kimoja cha Tanzania ambacho huenda wewe haujauona, na sio watu wote, wewe mwenyewe haujauona, unasema siwezi nikafunga. La, bali unapaswa uangalie hii habari ikikupa itminani kwamba haiwezekani, mfano Tanzania nzima kila mkoa watu wakashuhudia uongo na kusema kwamba tumeuona mwezi hali ya kuwa hatujauona. Kwa hiyo njia ya pili pia ni hii ya kupata habari iliyoenea katika sehemu iliyopo kuhusu kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika hii kuiona kwa macho, kuona kwa macho we mwezi, hata Qur'ani yenyewe inatuambia faman shahida minkum shahra falyasumhu, na yote atakayeuona mwezi akaushuhudilia basi afunge. Na imekuja minkum, sio wote, kwa sababu inawezekana Tanzania wakaona mwezi lakini Saudia bado hawajauona. Kuna uwezekano Irani wakaona mwezi lakini Tanzania wasiuone, na Mwenyezi Mungu ndio akasema yule atakayeshuhudia katika nyinyi basi afunge. Na kitu kingine ni kwamba kwa sababu Mtume pia ameshatuambia sumu liruyatihi, fungeni kwa kuuona mwezi, wafturu biruyatihi, na pia vile vile fungueni kwa kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kuona kwa jicho hii inatupelekea sisi kuamini kwamba tayari mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaingia na inatupaswa sisi kuweza kuingia katika ibada ya funga. Na njia ya pili ambayo tumeisema ni hiyo, kupata habari ambayo au ambayo imeenea katika mji ambao utakuwepo. Njia ya tatu ni shahadatu rajulain adlain. Njia ya pili ni watu wawili waadilifu wakashuhudia kuonekana kwa mwezi. Taban, katika haya masala wanawake hawapaswi kabisa kuwa mashahidi wanaotoa ushuhuda wa kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu Al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema la tajuzu shahadatu nisai fil hilal wala yajuzu illa shahadatu rajulain adlain, haijuzu shahada, ushuhuda wa wanawake katika kuandama kwa mwezi, na wala pia vile vile haijuzu isipokuwa kwa wanaume wawili. Sasa unaweza ukasema kwamba tukichukua mfano wanawake 50, yani idadi yote mtakayoichukua, wanawake hao wakasema sisi tunashuhudia kwamba tumeuona mwezi, maadamu sio wanaume, basi hakuna kuthibiti kuonekana na kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali wanaume ndio wanafaa waadilifu wawili wanaume washuhudilie kuonekana kwa mwezi. Wanawake wanafaa kutoa shahada katika mambo mengine, lakini sio katika masala ya kuandama kwa mwezi. Na vile vile Al-Imam Baqir naye pia anasema katika hadithi, la ujizu fil hilal illa shahadatu rajulain adlain, sitoi ijaza, hakuna ijaza ya kuthubutu kwa mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani isipokuwa kwa wanaume wawili ambao watakuwa ni waadilifu. Kwa hiyo wanawake hawaingii katika jambo la kutoa ushuhuda kuonekana kwa mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine, ikiwa sasa hatukuona kwa macho, pia vile vile hatukupata habari iliyoenea katika mji, vile vile hakuna waadilifu sasa wanaotoa shahada kwamba wameona mwezi, tutafuata njia gani? Njia ya mwisho kabisa ni kutimia siku 30 za mwezi mtukufu wa Shaaban, kwa sababu miezi ya Kiarabu haifikii 31, mwisho ni 30 au 29 hapo tu. Na hilo limeelezwa katika riwayati nyingi kwamba miezi ya Kiarabu haitajawaz, haipiti zaidi ya siku 30. Ima mwezi utakuwa na siku 29 au 30. Hauwezi ukaenda siku 31 kama ambavyo tunaona hii miezi ya kimiladi na huenda na shamsi huko. Ni kwa sababu gani tunasema Al-Imamu Baqir alayhi afdalu salatu wassalam anapokea kwa Ali bin Abi Talib ambaye ni al-Imamu al-Mashariq wal Magharib, Imamu Amiri al-Mu'minin alikuwa akisema idha raaitumul hilala faftiru au shahida alayhi adlu min almuslimin, anasema mkiuona mwezi mtukufu, mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi futuruni. Yeye alikuwa anazungumzia taban baada ya kufunga, kwa sababu hata katika kufuturu pia watu wanakuja kuhtalifiana kwamba mwezi umeonekana au yani, kama ambavyo mwanzo watu katika kufunga pia kunakuwa na sintofahamu, pia vile vile katika kufungua nalo jambo ambalo lina ikhtilafu na tofauti kubwa baina ya Waislamu. Lakini Amiri al-Mu'minin anatuambia kwamba mkiuona mwezi mtukufu, mwandamo wa mwezi, ima uwe wa Ramadhani basi mfunge, au mkiuona mwandamo wa mwezi wa Shawali mfuturu, au wakishuhudia wanaume wawili waadilifu pia mfanyaje? Mfunge au mfuturu. Wa in ghamma alaikumul hilal, sasa kama mwandamo utafunikwa na mawingu hatuuoni, kwa maana jua mwezi ukashindikana kuonekana, hapo tunafanyaje? Alimamu Ali bin Abi Talib anatuambia fa'uddu 30 lailatan thumma afturu, basi tuhesabu usiku 30 kisha tufuturu, kwa maana mwezi wa Ramadhani utakuwa na siku 30, 31 tunafungua. Na ikiwa ni mwezi wa Shaabani basi tutatimiza Shaabani mpaka siku 30, 31 tunaanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Al-Imamu Baqiri pia anasema vile vile katika hadithi, idha kanat illatun fa atimu Shaabana 30, kama kutakuwa na illa, sababu yenye kuzuia mwezi kuto kuonekana, inabidi watu watimize mwezi wa Shaabani uwe ni siku 30, 31 basi hapo Moja kwa moja hakuna shaka kwamba mwezi mtukufu na mwandamo wa mwezi wa Ramadhani utakuwa umeshaingia, na hizi ndio njia ambazo Uislamu umetuelekeza, ingawaje kuna tafsil na upambanuzi zaidi kwamba inawezekanaje mfano Tanzania wakauona mwezi lakini Kenya haukuonekana, ima kwa sababu ya majabali au kwa sababu tu ya mawingu na kitu kingine chochote ambacho kitapelekea tu mwezi kushindikana kuonekana. Je, Kenya wanawajibishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu Tanzania imeuona huo mwezi? Naam, baadhi ya wanazuoni wameenda kwamba inapokuwa miji miwili inawiana machweo na mawio ya jua, basi hawa watu ikionekana mwezi ukaandama katika mji mmoja, basi mwingine anapaswa na yeye afanyaje? Afunge. Yani mfano Tanzania wakaona mwezi, kwa sababu Tanzania tunaendana mawio na machweo na Kenya, basi itabidi Tanzania wakiona, Kenya na wenyewe wakizipata habari hizi na wakapata yakini kwamba ni kweli Tanzania wameuona, inabidi wafunge, au Tanzania wenyewe hajauona kulingana na sababu ambazo tunazitaja hapo, lakini Kenya wao wameuona. Kwa hiyo Tanzania watakachokiangalia ni kuangalia hizi habari, je, ni sahihi au si sahihi? Wakionekana ni sahihi na wakapata yakini kwamba hizi habari ni sahihi, Kenya wameuona, basi nawajibika Tanzania kufunga kwa kuandama mwezi na kuonekana katika nchi ya Kenya. Hii ni kwa sababu Kenya na Tanzania zinaendana kimawio na machweo, lakini huwezi ukafunga, yani Tanzania na Kenya wakafunga kwa mwezi kuonekana katika nchi ya Marekani, kwa sababu mawio ya Marekani na machweo yake yako tofauti kabisa na nchi ya Tanzania na Kenya, au tuseme kwa ibara nyingine Afrika Mashariki. Kwa hiyo Afrika Mashariki maweo na machweo yake ya jua yako tofauti kabisa na Marekani. Kwa hiyo Marekani itabidi watafute njia zingine katika hizi njia ambazo tumezitaja hapo kwa muhtasari, ili waweze kuthibitisha kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ila haiwezekani kufunga Marekani wafunge kwa mwezi wa Tanzania au Tanzania wafunge kwa mwezi wa Marekani, na hii kuna tofauti kidogo, ingawaje tafsiri ambayo huu ndio mtizamo ambao nimeueleza hapo, ndio wanazuoni wengi wanaosema unafaa pia kufuatwa, lakini kuna tofauti, na hizi tofauti ni kawaida tu katika masala haya, kama ambavyo tunaona katika masala mengine na wanazuoni wanatofautiana tu. Na kufikia hapa, ndugu zangu ni watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuone mwezi mtukufu wa Ramadhan, atufikishe pia tuweze kuipata ibada hii adhimu ya funga, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la kila mja akatambua uzito wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi angelitamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani tu, kwa ile fadhila na vitu vizuri ambavyo vinapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.